Naomba tuweze kupiga magoti tuombe. Baba mtakatifu uishie juu mbinguni, Baba muumbaji, mfalme wetu, Baba, tunakuja kwako asubuhi hii tukijinyekeza miguuni pako. Umetuahidi Baba kwamba tukija kwako tukileta fadhaa zetu, Baba wewe utatukweza, Baba wewe utatuinulia uso wako. Tunakuomba Baba asubuhi hii, kila mmoja aliyepiga magoti mbele yako Baba ukasikie kilio chake ambayo Baba ni mahitaji yake ya kimwili na kiroho. Tunaomba Baba utujalie sawasawa na mapenzi yako. Tunakushukuru kwa wema wako, neema yako na fadhili zako zilizoambatana nasi usiku kucha. Na sasa asubuhi Baba, kwa sababu umetupenda, umetupa tena nafasi ya kujumuika katika kusanyiko hili. Tunamleta kwako Baba mchungaji Pastor Semba atakapofunua maandiko yako. Baba ukamvuvie maandiko yaweze kufanya kazi katika maisha yetu ya kiroho. Baba utujalie baraka katika familia, utujalie baraka katika kanisa na utujalie baraka zako tele katika taifa letu. Tunaomba Baba uwaponye wagonjwa walioko katikati yetu na ambao Baba wanasumbuka na maradhi katika hospitali. Tunaomba ukawafariji wote wafiwa na uwafariji wote wajane ambao Baba wanakuhitaji kwa namna ya pekee. Tunaomba Mungu wangu ukamsaidie pia mchungaji wetu wa kanisa hili. Tazama Baba anapoongoza kanisa hili, tunaomba Baba ukampe hekima na busara ya kuweza kuongoza kondoo wako. Mungu wangu, tunakuja kwako Baba tukikushukuru kwa jinsi ambavyo umemtumia mchungaji katika kutufundisha mambo mengi kuhusu maombi, kuhusu sala, kuhusu dua. Na pia Baba umemtumia kutufundisha kwamba sisi ni hatuna kitu chochote ambacho tunaweza tukasema ni chetu, kwa sababu sisi ni mawakili wa mali zote ambazo Baba umetupa, mawakili wa mili yetu, wakili wa kila kitu ambacho Baba umetuweka katika dunia hii. Tunakuomba Baba tutambue hilo na tuweze kuvirudisha kwako kwa wakati unaofaa. Vuvia watu wako Baba waweze kutoa sadaka, waweze kutoa zaka. Na sasa mbele yetu Baba kuna jumuiko kubwa ambalo tunatarajia tarehe 13 Disemba, kwa sababu itakuwa ni sabato kubwa ya urafiki ya kuwaleta marafiki zetu ambao waliwahi kusali katika kanisa letu kwa ajili ya kutoa sadaka ya kumalizia kanisa letu. Baba tunawaombea wote Baba ukawajaze na Roho wako Mtakatifu, kila mmoja haweze kutafuta kitu aweze kuleta kwa ajili ya kumalizia nyumba yako ya sala. Baba tunajiweka mikononi mwako tukiamini utakuwa nasi, kwa sababu tumeomba kwa jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa nafasi aliyotupatia ya kuja katika nyumba ya sala kwa ajili ya kumwabudu. Asubuhi ya leo tumehudumiwa na Mama Christina Kamuzora katika section ya maombi. Mungu akubariki sana kwa huduma uliomaliza hapa. Na leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, wiki hii yote of course Mama Kamuzora ametuhudumia kwenye maombi, lakini pamekuwa na wenye viti kadhaa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Mzee Maduhu. Bwana akubariki sana Elda. Wakati fulani Pastor Masunya na mimi pia nimefanya. Jina la Bwana litukuzwe sana. Wiki hii yote tumekuwa na Mchungaji Paul Semba, ambapo amekuwa na neno kuu ambalo linasema kufungua msimbo wa sala ama unlocking the prayer code. Mungu amekuwa akimtumia, tunashukuru sana kwa huduma yake njema. Leo tena atasimama kusema nasi kupitia maandiko matakatifu. Niwashukuru watu wa media, asanteni, Mungu awabariki sana. Kinanda, Brother Mkundi ubarikiwe, pamoja na wote ambao mnasaidia huduma hii iweze kwenda kama ilivyokusudiwa. Asubuhi hii tutabarikiwa na wimbo kutoka kwa Together in Christ. Wataimba, na baada ya hapo moja kwa moja Mchungaji Semba atasimama kwa ajili ya hotuba ya mwisho asubuhi hii katika juma hili, Ambapo tumebarikiwa sana. Mchungaji, kwa niaba ya watu wa Magomeni niseme tunashukuru sana kwa huduma yako njema. Mungu akubariki sana. Sio rahisi kusimama kila siku asubuhi, kusimama na jioni tena. Umejitoa na kwa kweli Mungu akubariki kwa yote uliyoyafanya hapa Magomeni. Tumebarikiwa sana. Wanaotuma salamu pastor anapoondoka wapunge mikono yao juu. Haleluya. Asante pastor, leo ni sunrise ya mwisho. Najua kesho ni ibada ya Sabato, hakuna sunrise mpaka Jumatatu. Basi tumefurahi kuwa na wewe. Mungu akubariki sana. Together in Christ, karibuni kwa ajili ya wimbo, na baada ya wimbo moja kwa moja Pastor Semba atasimama kuhitimisha somo lenye neno kuu linalosema kufungua msimbo wa sala. Karibuni sana Together in Christ. Baada ya hapo mchungaji atasimama akitulisha neno la uzima asubuhi ya leo. Bwana awe nasi.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu. Niaminini na mimi, haya anasema Yesu. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu. Niaminini na mimi, haya anasema Yesu. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, naenda kuandaa makao ili nilipo muwepo. Mimi njia ya kweli, tena mimi ni uzima, wala msiwe na woga. Naenda kuandaa makao ili nilipo muwepo. Mimi njia ya kweli, tena mimi ni uzima, wala msiwe na woga. Sitawaacha kama yatima, nitarudi ulimwenguni, niwakaribishe kwangu nyumbani mwa Baba yangu, ili nilipo nanyi muwepo. Hayo anasema Yesu. Sitawaacha kama yatima, nitarudi ulimwenguni, niwakaribishe kwangu nyumbani
Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Habari za asubuhi, hamjambo? Habari za asubuhi, hamjambo? Kama alivyosema Elda Nyando kwamba kwa kipindi cha asubuhi kitaisha leo katika juma hili, na tumekuwa na hii mada kufungua msimbo wa sala, ambapo leo ni sehemu ya pili ya somo tuliyokuwa nao jana, sala na imani. Waimbaji wametuelekeza akili zetu kwa kauli ya Yesu ya Injili ya Yohana 14, msifadhaike mioyoni mwenu. Anarudi tena. Tunatiwa moyo na neno hilo, msifadhaike moyoni. Aya ambayo itaongoza sehemu hii ya pili inatoka hiyo Petro ya kwanza sura ya 5 na ile aya ya 6 na ya 7. Aya hizi mbili zinazungumzia mambo yafuatayo. Aya ya 6 inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa kuwa hujishughulisha sana na mambo yenu. Wao sema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Sasa hapo anaposema ni nyenyekeeni, tepaino, ni kujisalimisha. Kigiriki kina maneno tofauti yanayomaanisha kujisalimisha. Hapa imetumia neno tofauti, to humble. Wewe mwenyewe nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Na lugha hii Petro anapoandika mkono wa Bwana, nirudie tu kuambia hivi, wakati hawa mitume wanaandika habari hizi, Biblia waliokuwa nayo ni Agano la Kale. Ndio Biblia waliokuwa nayo. Na wanapoandika mkono wa Bwana ulio hodari, Agano la Kale, ukisikia mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, ni anazungumzia uwezo wa Mungu. Maana yake jisalimisheni katika utendaji wa Mungu usio na mipaka, uwezo wa Mungu usiozuiwa chochote. Analeta wazo kwamba Mungu ni muweza wa yote, na kwa sababu hiyo mnaweza kujisalimisha kwake. Badala ya kukabiliana na yeye, jisalimisheni kwake. Nafsi zenu wekeni chini ya udhibiti wake, na yeye atawakweza, lift up, kwa wakati wake. Asemi kwa wakati huo unaotaka, ninaotaka, no, kwa wakati wake yeye. Halafu aya ya 7 inasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Hapa kuna neno moja ambalo nina shauku ya kulieleza ambalo limetafsiriwa kama fadhaa. Katika Kiingereza nasema cares, all your cares. Fadhaa, perizo. Hili neno kwa maana yake tungelisema ni kile kinachoondoa mwelekeo wako kwa umakini unakoelekea, kile kinachofanya uondoe mwelekeo wako ulio nao. Hicho ndicho anasema mtwike yeye. Na kama wangetafsiri kwa namna nyingine zaidi, labda natafuta neno, nilikuwa natafuta neno ambalo kwa Kiingereza Angalau lina kufanya uweze kufahamu hasa kwa karibu sana hilo neno. Kwa sababu Kiswahili kutumia neno fadhaa, fadhaa unaweza fadhaa ni nini? Lakini angalau Kiingereza umetumia neno distractions. Distractions, kama kwa mfano unaangalia hivi, alafu unashangaa na lengo lako unaangalia pale, alafu kinapita kitu ambacho kina kufanya ugeuke uangalie huku tena au uangalie upande mwingine, lakini lengo ilikuwa uangalie pale, ndio ilikuwa shabaha yako, ndio target. Alafu kikatokea kitu fulani hapa katikati kikakufanya utoe macho pale uangalie kwingine. Distractions. Wanaposema mtwike yeye fadhaa, kwa sababu tusipojua ukweli huo, ukimuuliza mtu ni fadhaa gani unamtwika yeye, ni uelewa tofauti kabisa na ambacho Biblia inaeleza. Perizo, distraction ni kitu kinachokuhamisha attention yako kutoka ulikokusudia, kinachohamisha hiyo attention yako, distraction. Na yeye anashughulika sana na mambo yetu. Nadhani pamoja na hiyo tafsiri ama definition hiyo, ni vizuri tupate ndani ya Biblia kinachoelezewa katika hizi aya. Na hapa tutapata mifano miwili. Ya kwanza tutaupata Agano la Kale. Kama Mungu ataruhusu tutaingia Agano Jipya. Kwenye Agano la Kale naomba ufungue Samueli ya kwanza. Sala na imani. Samueli ya kwanza sura ile ya kwanza. Na hapa ni maisha yanayorejeshwa kwetu na mama yake Samueli anaitwa Hana. Baba yake Samueli anaitwa Elikana. Na Elikana alikuwa na wake wawili, na tujui ilikuwaje akawa na wake wawili, lakini Biblia haina interest kusema habari za Elikana, inatueleza habari za huyu anaitwa Hana. Penina alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa na watoto na Hana hakuwa na watoto. Na inaonekana kitendo hicho kikawa ndio hasa msingi wa masimango kutoka kwa Penina. Biblia inatupatia tu mtasari kwamba upendo wa Elikana haukushuka kwa Hana kwa sababu ya kukosa watoto. Na mara nyingi kauli aliyoitumia alisema yeye ni bora zaidi ya watoto 10, lakini haikuwa ufumbuzi hasa wa changamoto hii. Fadhaa hizi alibebeshwa, alisababishwa mara kadhaa wakiwa nyumbani, hata wakiwa njiani kuelekea nyumba ya ibada ambayo ilikuwa Shilo wakati ule. Kuhani mkuu alikuwa ni Eli. Kwa hiyo hata walipokuwa wakienda katika ibada kama familia, uchokozi huo aliuendeleza Penina. Sasa naomba tusome tu aya tatu kwenye hiyo sura. Ya kwanza ni aya ya 8. Hebu tufungue pale tuweze kusoma. Samueli ya kwanza sura ile ya kwanza aya 8, na hapa na nukuu. Elikana mmewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Hapa Hana hana appetite ya chakula, hawezi kula. Hana analia. Hana ana huzuni. Mambo matatu: ana huzuni, analia, hana hamu ya kula chakula. Aya ya 10. Aya ya 10 inasema, Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake. Sikiliza vizuri, ana uchungu rohoni mwake. Akamwomba Bwana akalia sana. Sasa ile aya inayofuata ni mahali ambako pia huwa tunazungumza vitu vya ajabu sana tunapoisoma ile aya. Maana ndio inaeleza aliomba nini, alilia nini kwake. Ile aya 11. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, na wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Mara nyingi huwa nasikia watu wanasema, unajua unapoomba Bwana uwe specific. Yes. Taja kitu, usiseme dhambi zetu ni nyingi kama mchanga. Taja ni nini? Usigeneralize, usiweke vitu kwenye mafumbo. Ni kweli. Lakini pale inaponukuliwa hii na kusema Hana usiombe tu mtoto, sema wa aina gani. Na mara nyingi watu wakifika pale wanaenda kwenye hii aya. Unaona, Hana aliomba mtoto wa kiume, sio tu mtoto. Yaani wanaenda nje kabisa ya alichoomba Hana. Alichoomba Hana ni tofauti kabisa. Dua ya Hana ilikuwa ni tofauti na tunavyofikiri. Kwa nini alisema ukinipa huyo mtoto naweka nadhiri nitakupatia awe wako? Na wa aina gani? Wa kiume. Naomba angalia alichokuwa anaona Hana. Usisahau kipindi kile wale watoto wawili wa Heri, Hofni na Phineas, maisha waliokuwa wanayatenda hekaluni, wanalala na waumini wanaokuja kufanya ibada, lakini wanachafua kafara, na Mungu alishatoa maelekezo. Kwa hiyo wakati wa ile matoleo kuna nyama za kutokosa ambazo wao walipaswa wachukue sehemu hii na sehemu hii zilikuwa kazi hii. Wao walidharau kabisa utaratibu walioweka. Israeli wakati huo hali haikuwa nzuri katika hali ya kiroho. Kila ambacho Penina alikuwa anamtendea Hana ni tu mwonjo ama radha ya aina ya maisha yaliyokuwa Israeli. Hana alichokuwa analia moyoni mwake, alikuwa analia Mungu aingilie kati kwa kuleta wokovu. Na wokovu ni upi? Kwa ambaye atafundisha Israeli Torati ya Bwana. Na huyo lazima awe mtumishi wa Bwana, na atakayekuwa mtumishi wa Bwana kulingana na kilichokwisha kufunuliwa lazima awe mwanaume. The priest atakayefundisha Torati na atakayehusika na reconciliation, upatanisho, kwa sababu ya dhambi zinazoendelea katika taifa la Israeli. Yule mama alikuwa na broad picture kwa wokovu wa taifa la Israeli, na sio anyonyeshe mtoto ili Penina naye ajue ana mtoto. Alihitaji atakayesimamisha mapenzi ya Mungu kwa taifa la Israeli. Ndio maana alisema nipe mtoto wa kiume nikupatie yule ambaye utamuongoza kuleta revival and reformation kwa taifa. Alafu watu wanafikiri Hana alikuwa na swala la yeye kupata watoto. Hana alikuwa na swala la wokovu wa taifa. Na nenda ufuatilie historia, ni wakati wa Samueli taifa lilikuwa reformed, lilifanywa matengenezo na revived wakati wa Samueli. Ndiye aliyejenga shule za manabii kila mahali, Yeriko, Betheli na mahali, akachukua vijana wakawa trained kuhimili upepo wa uovu kwa taifa. Hana alikuwa na concern ya wokovu wa taifa kwa ajili ya dhambi za Israeli, na sio anyonyeshe tu mtoto.
Ndio maana alijua huyo mtoto atakayetumiwa na Bwana alihitaji Masihi, na Masihi alikuwa awe wa kiume, kwamba ni nabii, kwamba ni kuhani, kwamba ni mfalme. Alikuwa na konseni ya taifa. Halafu mtu anaona yule mama alikuwa na swala anakuwa mtoto tu awe naye. Hapana, slow down your motion. Hakuwa na ombi la kibinafsi la kupokea mtoto na mimi. No, alikuwa kwa ajili ya wivu wa Bwana kwa taifa la Israeli. Lakini ngoja niache kwanza hilo hapo, niende vizuri hapa. Sala na imani ni nini? Akaenda akalia mbele za Bwana. Sasa nataka uone, hebu soma aya ya 18 sura hiyo hiyo. Nataka tusome pia wote hapa ile aya ya 18. Sasa wakati analia pale, kabla sijaisoma, Eli aliona huyu mama ana midomo inacheza lakini asikii maneno. Eli alikuwa mzee sana wakati huu. Akamwambia mama, si uache ulevi mama, mbona unakunywa halafu ndio unakuja katika nyumba ya sala? Nini hiki mama? Halafu yule mama akasema, hasha, usimdhanie mjakazi wako kwamba ni kama wanawake wasiofaa. Mimi naumimina moyo wangu kwa Bwana kwa sababu ya uchungu nilio nao. Eli aliposikia akasema, mama, nenda na Bwana akutendee sawasawa na dua yako. Nadhani ingelikuwa ni waumini wenzangu leo, imagine una hiyo struggle alafu umekuja kwenye nyumba ya sala, alafu mchungaji Semba anasema, wewe yani wewe unakujaje umelewa humu? Ungesikia wachungaji wa siku hizi bwana, sijui ni mafreemason. Yaani mtu una struggle kule alafu naye yani siku hizi kanisa halina kabisa watumishi wa Bwana. Sivyo hivyo Hana. Hana alicorrect uelewa wa yule mtumishi wa Mungu kwa namna ya ajabu. Alisema, no, mimi sio miongoni mwa wanawake wasiofaa, yani walevi wasiojua wanakuja mbele za Bwana. Mimi sio, mimi ninamimina. Neno kumimina, ninafungua moyo, nina empty, ninamwaga kilichoingia ndani ya moyo, ninakimwaga nje. Lugha nyingine natumia ni kurarua, ina maana tu kufunua, ina maana mwaga. Na lile neno linamaanisha kumwaga. Unajua limeandikwa mara kadhaa lile neno, linatumika kwenye utoaji wa kafara, kumwaga, kumimina, kutoa kitu kilicho ndani. Na anamimina nini? Fadhaa, distraction. Ninamwaga hizo distraction ya focus yangu. Na unajua Biblia inaeleza kwamba Eli akasema, mama, kumbe ni hivyo, Mungu na akutendee sawa sawa na dua yako. Kwenye aya ya 18, ngoja nisome sasa usikie. Wakati anamaliza ile dua, aya ya 18, Samueli ya kwanza na aya sura ya kwanza aya ya 18. Hebu weka hapo kwenye kiambaza, nataka nisome tena. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Nione muda wangu hapa kidogo, bado dakika chache. Nini kinaeleza? Nini kimetokea? Alienda mbele za Bwana ana huzuni, uso wake umekunjamana. Alienda mbele za Bwana ana uchungu moyoni. Alienda mbele za Bwana hana hamu ya kula chakula. Sasa angalia hii radical change. Angalia ili badiliko ambalo ni kabisa linaleta upambanishi na alivyokuja. Biblia inasema alipoondoka mbele za Bwana, aliondoka akiwa tofauti, hana huzuni tena, na wala ile hamu ya kutokula chakula imeondoka. Yaani mimi nikaa najiuliza nini kimetokea? Alimimina roho yake mbele za Bwana. He emptied her cares, her distractions. Na sasa ili ujue sala ni kitu cha ajabu, angalia vizuri hapa, hajawa hata mjamzito. Hapa sio kwamba alienda na kumsema Penina mbele za Mungu. Alimimina moyo, distraction, fadhaa zake.
Huzuni ili a refocus. Na Biblia inaeleza sasa ana hamu ya kula, appetite anayo na ni mwenye furaha. Sala haikushughulikia Penina, ilimshughulikia Hana mwenyewe. Ndio maana mtu yeyote anayekwenda kwa mbele, namleta mume wangu, Bwana mfanyie hiki na kile, unapoteza muda, wastage of time, kwa sababu huo ni kushitaki wanadamu wenzako. That's what Elijah the prophet did. Ndivyo Elia alivyosema, Israeli wamevunja madhabahu, wamewaua manabii kwa upanga, wamefanya hiki, wanatafuta roho yangu. Mungu akasema no, nina watu 7,000 waliojisalia. Na unajua Paulo anasema, unajua Elia aliwashtaki wa Israeli, Mungu ikabidi amkosoe. Na unajua leo tunafanya kazi kama ibilisi katika sala, ambaye anaitwa mshtaki wa ndugu zetu. Unaleta bosi wako, unasema leo ninafunga kwa ajili ya bosi, ananifanyia hiki na kile. Unapoteza muda wa sala, because sala haifanyi kazi kwa kuwaleta watu na kuwashtaki. Mungu anaposema waombeeni wengine, is about the goodness of God. Waombeeni adui, wapendeni hiki na kile, manake speak good of them. Waeleze Bwana watendee mema, usiwaangamize. Ni kama Yesu alivyosema, Baba uwasamee maana hawajui watendalo. Pray for others. Haimaanishi njoo waambie Bwana ingilia kati, shughulika na huyu maana ananinyanyasa, ni mke wangu ananisumbua. Wastage of our time. Hana hajawahi leta Penina mbele za Bwana. Yeye ana empty fadhaa, distraction, kwa sababu aliruhusu masikio ya asikie maneno ya Penina yakampatia uchungu. Macho yake akamtazama Penina akakosa appetite. Now anaweka fadhaa, distraction, peirazo mikononi mwa Yesu, na anapomwaga kilichojaza kwenye moyo, Mungu akajaza appetite, akajaza furaha. Aliishi na Penina lakini akiwa mwenye furaha. Saa hii hana kabisa kukosa chakula, anakula kama kawa na hana hata ujauzito. Sisi sala zetu ni kitu gani hiki? Unaenda mbele za Bwana unatoka mwenye huzuni yule yule. Na kwa nini tunaenda mbele za Bwana? Tunamwambia Yesu, shika yule, shika. Yaani unamfanya Yesu kama mbwa wako wa kufuga. Wuu, bweka, fukuza huyo, timua yule. We nenda Marko sura ya 4. Nifanye hii nayo angalau itanisaidia vizuri na mimi na wewe kufahamu. Marko sura ya 4 aya 38 hadi aya 40. Nataka nisome tu haraka kwa dakika hizi zilizosalia. Hebu soma hapo. Fungua Marko sura ya 4 aya 38 hadi 40. Okay. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Kumbuka sala na imani. Aya 41. Naye mwenyewe alikuwapo katika wakaingiwa na hofu kuu. Sorry, naona unachopeleka unaruka. Anasema 38. Hebu rudi tena 38. Sawa. Naye mwenyewe alikuwa katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? 39. Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. 40. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Tukio hili linasema ilikuwa jioni. Alafu Yesu ndio akawaambia wanafunzi wake, tuingie ndani ya chombo tuvuke ng'ambo ya bahari ya Galilaya. Na kwa sababu alikuwa ametumika na kama mwanadamu katika nafsi ya binadamu, alikuwa amechoka alipoingia akalala chini ya shetri. Lakini bahari ya Galilaya ina sifa za kubadilika badilika. Mbele ya mwendo bahari ikachafuka, chombo kikakumbwa, kikaanza kuzama. Walijitahidi kwa sababu walio wengi ni wazoefu wa ile bahari na toa maji, fanya hiki. Walipoona hapa hali si shwari, wakamwamsha. Ndio ile aya inasema, Mwalimu, hauoni tunaangamia?
Hauoni tunaangamia? Biblia inaeleza Yesu hakuzungumza nao chochote kwanza, ila cha kwanza alichofanya alishughulikia dhoruba. Akaiambia nyamaza, utulie. Baada ya kushughulikia dhoruba, sasa nataka uone alichowaambia sasa. Akasema, ha? Mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Sasa mimi najiuliza hivi, Biblia mambo yakituletea ugumu tunapaswa tumwendee yeye. Na hicho ndicho wanafunzi walifanya. Kwa nini Yesu anasema wamekuwa waoga? Kwani walipaswa wafanye nini? Si ni kumwendea? Na wamemwendea. Kwani kitendo cha kumwendea Yesu, alafu Yesu anasema hamna imani. Sasa walipaswa waende wapi? Mimi na wewe tukikutwa na haya dhoruba za maisha haya, tunayepaswa kumwendea ni yeye. Kwa hiyo mimi ninaweza kabisa ya kwamba walifanya maamuzi sahihi wakamwamsha yeye. Lakini komenti ya Yesu, wamekuwa waoga, moja. Mbili, hawana imani. Nini kimewakuta? Kwa hiyo ina maana mimi kama ninaumwa, nanyanyaswa, changamoto ya kiuchumi, kwani nikimwendea Yesu, kwa nini Yesu aseme tena sina imani, nimekuwa muoga? Sikiliza ndugu zangu wapendwa, tunaweza kwenda katika nyumba ya sala, lakini ni uoga tupu. Hatuendi kumtwika distractions, ila tunakimbia changamoto. Naomba usikilize vizuri. Yesu anachosema kwa hao wanafunzi ni kweli wanaonekana wanamwendea, ila wanakimbia kifo kinacholetwa na dhoruba. Badala, kwa sababu imani maana yake una fix your focus kwake. Ile dhoruba ilikuwa ni distraction, ni fadhaha iliyo shift their focus away from him. Na walichopaswa kwenda ni kurudi ili walifocus kwamba dhoruba imechukua usikivu wao, wameuruhusu dhoruba ikae katikati yao na Kristo. Kwa hiyo wanapomwendea ni kwamba Bwana, ni tunakuja kwako, dhoruba isitutoe kwako. Si kwamba Bwana tunakuja ili uondoe dhoruba. No, tumekuja ili dhoruba isituondoe kwako, isilete distraction. Ni kusema hivi, mtu akiwa anaumwa haendi kwa Yesu aseme ondoa ugonjwa. Hicho ndicho Yesu anasema no. Maana yake ni hivi, unaenda kwa Yesu ili ugonjwa usilete distraction. Nisi kama kuna mtu anaelewa, hebu nyosha mkono. Maana yake ni hivi, Yesu ninaumwa. Hatuendi kwa Yesu ili ondoa hii, ondoa hiki, ondoa pressure, ondoa kisukari, ondoa hiki. No, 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 hiyo ni kuwa waoga. Tunakimbia kifo hiki cha kwanza. Yesu anasema ukija kwa sababu ya ugonjwa ni hivi, Yesu ninakuja kwako ili ugonjwa usiondoe attention yangu kwako. Kama ni uchumi ni mbaya, napokuja kwa Yesu ni kwamba hali mbaya ya kiuchumi isilete ikanitenga mimi na wewe. That is the power of prayer. Alafu watu leo sala ni kusema Bwana ingilia kati. Ingiliaji kati wao ni kwamba ondoa hii changamoto, badilisha, vuruga. Wewe hapana, hiyo ni lack of faith. Changamoto zina kitu kimoja tu, kututenga na yeye. Na tunapokuja kwake, sala ina ajenda moja ya pekee, to unite us with him, kwamba changamoto ziwe pamoja na sisi, lakini zisiondoe attention yetu kwake. Na hiyo ni sayansi ya sala. Mungu atubariki. Karibuni katika sala asubuhi hii ya leo. Eda Nyando yuko pia pamoja nasi, ni muombe aje hapa, tatuongoza kwenye sala leo. Tunapokutwa na makubwa yanayotuletea fadhaa, tunaenda kwa Yesu. Sio kwamba Yesu clear obstacles, ila maana yake nisaidie yasikae katikati yangu na wewe. Kwa hiyo kama ni ugonjwa, hata nikifa nisiwe nimetengwa na yeye. Hiyo ndio maana ya sala. Na utaona kwa sababu Bwana atakuwezesha kuishi katikati ya maisha ya Penina, bado una appetite na bado u mwenye furaha. Karibuni kwa sala.
Niombe tusogee mbele tafadhali.
Tunapokuja kwa ajili ya sala, na kama una sadaka yako ilete hapa mbele tunapoenda kwa ajili ya maombi ya pekee kujiweka wakfu asubuhi ya leo. Brother Mkundi, umetuahidi wawili watatu tunapoenda kwenye maombi ya pekee asubuhi ya leo katika siku ya Ijumaa hii. Umetuahidi. Uwe karibu, o Yesu, Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu, Yesu uje kwetu, uwe karibu. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa upendo wako kwetu. Wiki hii yote tangu Jumatatu hata leo siku ya Ijumaa umesema nasi. Leo tena tumeisikia sauti yako kwa namna ya pekee na mguso wa mbinguni. Asante kwa ajili ya mbaraka na hata hamasa iliyotuongoza aidha kuja hapa kanisani na mtu fulani akachukua simu yake ama ni kompyuta akafuatilia ibada hizi kila siku asubuhi. Jina lako litukuzwe. Bwana, ni wewe uliyeahidi na umetuletea wito ya kwamba tukutwike fadhaa zetu. Maisha yetu yamejaa fadhaa, tumeshindwa kufocus kwa sababu fadhaa zimezingira maisha yetu. Leo kupitia kinywa cha mtumishi wako umetukumbusha wito kwenye neno lako ya kwamba tukutwike fadhaa zetu. Leo Bwana, ikiwa ni siku ya Ijumaa, siku ya maandalio ya Sabato, tunachagua kukutwika fadhaa zetu. Yako mambo mengi ambayo yamekuwa ni distraction, yametutoa katika reli, yametutoa kwenye mambo ya msingi, kwa sababu shetani ameyaweka kati yetu nawe, ameyaweka kati yetu na familia zetu, ameyaweka kati yetu na masuala mbalimbali. Kama ulivyosema tukutwike fadhaa zetu, leo Bwana tunachagua kukutwika fadhaa hizo. Tunaamini tunapokutwika unashughulika nazo. Masaa machache yajayo itakuwa ni Sabato takatifu. Sabato maana yake pumziko. Tunapoenda kwenye pumziko la kimwili, leta pumziko Bwana katika maisha yetu ya kiroho. Tumekuwa na fadhaa na mapambano ya kila namna, leta pumziko kwenye afya zetu Bwana, leta pumziko katika kila nyanja ya maisha. Kama Sabato ilivyo pumziko, Tukapumzike katika wewe, katika kila nyanja na katika kila fadhaa ambayo imekuwa ikitugubika na kuzingira maisha yetu. Asante kwa mtumishi wako Pastor Semba. Wiki hii amefanyika mbaraka kwa mamia ya watu duniani kote waliofuatilia kipindi hiki. Tunamwombea baraka. Mpatie tena ujumbe wa wakati mwingine, mpatie neno na mjalie afya njema yeye na nyumba yake. Endelea kumvuvia mauvuvio ya mbinguni ili nyakati zote akaendelee kuwa sababu ya sisi kula na kunywa katika birika la maarifa yako. Tunatoka sasa kwenda kwenye shughuli mbalimbali, nenda pamoja nasi Bwana. Wanaoenda makazini, nenda pamoja nao. Wanaoenda kufungua maduka yao, Bwana nenda pamoja nao. Wanaoenda mashambani, nenda pamoja nao. Wanaoenda kwenye mashule, wanaoenda kwenye shughuli mbalimbali, Bwana nenda na kila mmoja wetu asubuhi ya leo, kwa sababu tumeanza nawe. Umesema tukutafute kwanza na mengine utatuzidishia. Asubuhi ya leo tumechagua kutafuta kwanza ufalme wako. Tunaamini kabisa kwamba mengine yote utashughulika nayo Mungu wetu wa mbinguni. Asante kwa ibada ya asubuhi ya leo. Asante kwa ibada za Sunrise juma hili lote. Jina lako litukuzwe Bwana na ufalme wako uje. Tumeomba kwa imani kupitia jina la Yesu Kristo. Kila anayeamini na aseme amen. Sema amina kubwa zaidi. Amen.
Naomba niongoze njia yako iwe wazi kwa kuwa wewe peke yako unaniweka
Wapendwa, tuenende kwa amani ya Bwana. Jioni kuanzia saa 11:30 Pastor Semba atasimama hapa tena kuendelea kutusogeza mbele ya kiti cha rehema. Niwatakie siku njema, Bwana awe pamoja nasi, rehema zake zituandame nyakati zote. Nawatakia pia maandalizi mema ya Sabato katika jina la Yesu Kristo, amen. Together in Christ, karibuni. Tunapotawanyika, Bwana awe pamoja nasi.
Sikitiko la moyo wangu, yeye Yesu ajua. Sononeko la roho yangu, pia Yesu ajua. Yesu ajua.
Niwapo na hali ngumu,
Yeye huniona, hunifariji. Yesu faraja yangu pekee, tumaini langu nyakati zote.
Wasiwasi.
Mwite rafiki Yesu, atakujibu. Yesu faraja yangu pekee, tumaini langu nyakati zote. Wanadamu wanitenge, yeye yupo nami. Yesu faraja yangu pekee, tumaini langu nyakati zote. Wanadamu wanitenge, yeye yupo nami. Yesu faraja yangu pekee, tumaini langu nyakati zote. Wanadamu wanitenge, yeye yupo nami.